Aqida isipokuwepo, amali zote anazozifanya mwanadamu hazifai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha kana rusulu yahtamuna biha qabla kulli shay'in, kwa sababu hiyo utakuta kuwa mitume wa Allah walikuwa mwanzo kabisa wakianza na kulingania watu katika tauhid. Na haya maneno waweza kuyasema kwa mdomo, na mitume walikuwa jambo la kwanza wakilingania katika tauhid. Je, twalifanyia kazi katika da'wa zetu? Hakuna mtu yakataa hilo, hata khurafi pia. Khurafi ukimuuliza, si Qur'ani isoma, kitu cha kwanza mitume walichukua wakilingania nini? Walikuwa wakiwaambia watu wamwabudu Allah peke yake, ingawa baadhi yao wasema mitume wanatumilizwa kwa ajili ya kuambia watu Allah yuko, Allah yuko, kuja kuambia watu Allah yuko. Watu wajua kama Allah yuko, hakuna ambaye ajui kuwa kuna yule aliyemuumba. Watu wachache ambao ni kibri tu kinachowazuia, lakini hakuna mwanadamu isipokuwa katika fitra yake ameumbwa ajua kuwa kuna yule aliyemuumba. Sasa kama yeye yumuita Allah, yumuita Mungu, yasema ni Mwenyezi Mungu, lakini yuwajua kuna yule aliyemuumba. Na wewe unataka kujaribu, nenda barabarani pale, ukimwona mtu muulize, wewe si Muislamu? Mimi si Muislamu. Nani ankuumba? Hakwambii babangu hata siku moja, hata kwambia aliyeniumba ni yule aliyeumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ameniumba. Hakuna asiyelijua hili. Mitume wa Allah wametumilizwa kwa ajili ya kuwalingania watu sasa kumpelekea huyo aliyewaumba ibada zao zote, wasimshirikishe na chochote. Hii ndiyo ilikuwa kazi kubwa waliokuja kuifanya mitume, ikawa ihtimamu yao yote iko hapo. Tunasema hili waweza kulisema, lakini je, kulitabikisha katika da'wa yako walitabikisha?